Jina lako kwa ajili ya ibada inayoongozwa na wewe mwenyewe. Tunakukaribisha utufundishe sisi ambao tuko humu ndani na wale ambao wako nje ya ukumbi huu. Asante kwa kuwa uko hapa, kila mmoja utamhamisha kituo cha ufahamu kwa utukufu wako mwenyewe. Tuko tayari kupokea mbingu mpya na nchi mpya ambayo umekuja nayo kwa ajili ya kila mmoja, mkubwa na mdogo, kwa damu yako. Amen. Naomba shika neno uliopewa ni makuu ya kutisha. Sasa kama nilivyokwisha kuambia na jinsi ambavyo tumeshajenga madhabahu, leo tuna somo linaitwa uhalisia wa mbingu mpya na nchi mpya. Sasa ili niweze kumtoa wasiwasi, hasa yule aliyekulia kwenye madhehebu ya Kipentekoste, siwezi nikaongea hili somo bila kwanza kuzungumza unyakuo wa kanisa na ujio wa Yesu kwa mara ya pili. Maana hapo ndipo kuna swali kubwa, lazima nianzie hapo. Nikishamaliza hapo, najua kila mmoja ataelewa. Naanza kwanza kwa kuzungumza hivi, ni kwa nini hasa leo ndio tumejenga madhabahu ya mbingu mpya na nchi mpya? Mbona hatujanyakuliwa kwenda mawinguni? Wengine wanasema mbona Yesu hajarudi? Maana Amerika, Asia, Australia, New Zealand, Ulaya wote wanazungumza Yesu atafanyaje? Atarudi. Kwa nini sisi tunathubutu kusema haya? Naomba nisikilize kwa upendo, nisome mistari miwili kwanza kwa pamoja. Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa kwanza, ili niondoe hicho kiwingu ambacho kililetwa na theolojia. Wathesalonike wa kwanza 4:13, nitasoma mpaka 18. Unisikilize kwa upendo na mimi nafundisha kwa upendo, mlioko ndani na mlioko nje. Lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa twaamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana Yesu hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni. Kumbe Paulo aliwapa neno la kufanyaje? La kufarijiana. Aliona wanalia sana. Katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana 20, naomba uvumilie nianzie mstari wa kwanza, lakini point iko mstari wa 5 ambao nataka uione. Ufunuo 20. Kisha nikaona malaika akishuka kutoka mbinguni mwenye ufunguo wa kuzimu na mnyororo mkubwa mkononi mwake, akamshika yule joka, yule nyoka wa zamani ambaye ni Ibilisi na Shetani, akamfunga miaka 1000, akamtupa katika kuzimu, akamfunga, akatia muhuri juu yake, asipate kuwadanganya mataifa tena, hata ile miaka 1000 itimie. Na baada ya hayo yapasa afunguliwe muda mchache. Kisha nikaona viti vya enzi, wakaketi juu yake, na wakapewa kuhukumu. Nami nikaona roho zao waliokatwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu na kwa ajili ya neno la Mungu, na hao wasiomsujudia yule mnyama wala sanamu yake, wala hawakuipokea ile chapa katika vipaji vya nyuso zao wala katika mikono yao. Nao wakawa hai wakatawala pamoja na Kristo miaka 1000. Sikia sasa mstari wa 5, hapa ndio kuna point. Hao wafu waliosalia hawakuwa hai, hawakufufuka hata itimie ile miaka 1000. Ila Paulo kule anasema watafanyaje? Watafufuka.
Yesu wapi? Mawinguni. Ila Yohana akiwa kwenye kisiwa cha Patmo alisema hawakuwa hai. Basi utaenda usome vizuri baadaye. Unanisikia mpaka hapo? Sasa theolojia iliongezea kipengele kinachosema hivi: tukisha mlaki mawinguni, tutakaa naye mawinguni miaka 7, halafu tutarudi naye kutawala na kuhukumu mataifa. Hiyo ni nyongeza ya nini? Ya theolojia. Kila aliyepita kwenye chuo cha Biblia anaijua hiyo. Unanisikia nachoongea? Haya, unanifuatilia kwa upendo? Ila usisahau sasa, katika mstari wa 6 hapo hapo katika Ufunuo, Katika Ufunuo mstari wa 6 anasema hivi: huo ndio ufufuo wa kwanza. Heri na mtakatifu ni yeye aliye na sehemu katika ufufuo wa kwanza. Juu ya hao mauti ya pili haina nguvu, bali watakuwa makuhani wa Mungu na wa Kristo, nao watatawala pamoja naye miaka mingapi? 1000. Sasa shida kubwa ambayo ilijitokeza kwenye makanisa yote yanayokiri wokovu, hawajawahi kufundishwa nafsi. Hapa mstari wa 6 kinachozungumza kuhusu ufufuo wa kwanza na wa pili ni nafsi zilizoibiwa. Ila Kariakoo wanatembea, ofisini wapo, lakini nafsi zao zimeibiwa. Hao ndio waliokuwa wanazungumzwa kwamba watafufuliwa, yani watarejeshewa vipawa na karama na viwekezo na talanta. Narudia, kifo kinachozungumzwa sio cha kufukiwa kaburini, ni cha nafsi, yaani vipawa, karama, viwekezo, talanta kutumiwa na mwingine. Wewe upo lakini umefungwa, ni maskini. Aliyekuibia yeye ni nani? Tajiri. Ndicho kinachozungumzwa hapa, na haya ndio yalikuwa maisha duniani. Mnajua hata nyie Unakuta binti ameolewa kwa niaba ya mwingine, akirejeshewa kuolewa ndio ufufuo wa kwanza na wa pili huo. Jamani, unakuta kuna mama anazaa kwa niaba ya mwingine, yule ambaye alikuwa ameibiwa watoto akirejeshewa kuzaa ndio ufufuo wa kwanza na wa pili. Unakuta msomi mkubwa na masters na PhD anatembea kwa mguu kwa sababu magari yake yameibiwa na mwingine. Ni profesa kabisa, lakini anakaa kwenye kachumba ka ovyo ovyo kwa sababu nafsi yake imefanyaje? Imeibiwa. Anaporejeshewa nafsi yake, vipawa, karama na viwekezo, ndio ufufuo ngapi? Wa kwanza na wa pili. Kwa hiyo kinachozungumzwa sio mifupa kutoka kaburini. Mnielewe leo. Hata kanisa tulizikwa, ndio Mungu Baba amekuja kutufufua sasa hivi. Tulikuwa hatuheshimiwi. Unapiga kelele, unazungumza vitu vizuri, mtoto mdogo anakutemea mate, kwa sababu nafsi yako najua iko kuzimu, ila wewe mwenyewe hujui. Mtoto mdogo tu anakutukana, anakudharau, ukiongea anacheka cheka, kwa sababu anajua nafsi yako imefanyaje? Imeibiwa. Hicho ndicho kinachozungumzwa hapa. Ndio maana Mungu Baba alipokuja alianza na wokovu wa nini? Wa nafsi. Mnasikia sawa sawa? Ukiona unakutana na mtoto mdogo anakubinulia midomo na wewe unajua una heshima, ujue nafsi yako najua ilipo. Ndicho kinachozungumzwa hapa. Haya, nizungumze swala la miaka 1000 ya kutawala na nani? Na Kristo. Yesu alitusaidia kabla hajanyakuliwa. Katika kitabu cha Mathayo 24:30 6. Mathayo 24:22. Jamani, mnafunguka? Mathayo 24:22. Na kama siku hizo zisingefupishwa, asingeokoka mtu yeyote. Lakini kwa ajili ya wateule zitafanyaje? Zitafupishwa siku hizo. Kwa hiyo basi, hapa Yesu aliona kabisa kwamba hiyo miaka 1000 itakuja, lakini mnyama asiyeeleweka atakuwa bado yupo. Kwa hiyo hakuna ambaye angeokoka kama Mungu Baba asingekuja akafuta ile miaka 1000. Kwa hiyo ilibidi ifutwe ile ili Mungu Baba ndiye afanyeje? Atawale. Vinginevyo level ya mwana ilikuwa haiwezekani. Ngoja nikuonyeshe Yesu alichosema hapo mbele katika mstari wa 36 kuhusu hiki ambacho Paulo aliandika. Mathayo 24:36. Usikilize kwa upendo. Mathayo 24:36. Walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuae, hata malaika walio mbinguni hawajui, mwana hajui, ila Baba peke yake. Mnakataa nini hapa? Kwa hiyo aliyekuwa anajua atakuja lini ni nani? Ni Baba. Yesu aliacha ameamua ugomvi. Yesu kabla hajanyakuliwa aliamua nini? Ugomvi. Akasema anayejua ni lini ambapo Baba atakuja ni nani? Ni yeye mwenyewe. Malaika hawajui. Akamwambia hata nyewe wanafunzi wangu nawaambia mimi mwenyewe mwana sifanyi, sijui. Kwa sababu na theolojia iliamua kuwafungia watu hapo ili Baba akija wasifanyeje? Wasijue. Tunaelewana mpaka hapo? Nakumbuka Yesu ndiye anaitwa ufahamu katika Methali 8:30. Sawa? Katika Methali 8:30 Yesu anaitwa nani? Ufahamu. Na yeye mwenyewe anasema katika Yohana 17. Yaani leo kama hutafunguka basi. Yohana 17:4-5. Sikia anavyosema, mimi nimekutukuza duniani, hali nimeimaliza kazi ile ulionipa niifanye. Na sasa Baba, Yesu anamwambia nani? Baba yake, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwapo. Yaani Yesu aliomba arudi kuwa ufahamu, aliomba arudi kuwa neno, na neno ndiye anasema hata yeye alikuwa hajui, ila baba yake ndiye aliyekuwa anajua. Kuna ubishi hapa kwamba aliyekuwa anajua atarudi ni nani? Ambaye anasema katika Mathayo 13, Mathayo 13 ule mstari wa 24 mpaka mwisho kwamba aliyetakiwa aje kuunguza magugu ni nani? Ni Baba. Sasa shida iko wapi? Ni kitu gani kimesababisha watumishi wa Mungu wasijue kweli? Kabla sijafundisha sasa mbingu mpya na nchi mpya inakujaje? Inawezekana vipi? Naomba nilimalize hili vizuri kabisa. Ni kwa nini makanisa yote yanayokiri wokovu yameshindwa kujua muda? Shida iko katika Wakorinto wa kwanza 15:45 mpaka 51. Naomba niisome yote. Wakorinto wa kwanza 15:45 mpaka 50. Nataka nitofautishe Adamu wa kwanza na Adamu wa pili, ukomo wao na jinsi ambavyo neno limesema wazi kwamba Adamu wa kwanza na wa mwisho wakifikia ukomo, aliyetakiwa kuja ni nani? Kitabu kiko clear kabisa, wala hakuna mkanganyiko. Haya, nasoma sasa Wakorinto wa kwanza 15:45. Hivi ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai, Adamu wa mwisho ni roho yenye kuisha. Kwa hiyo kuna Adamu wa kwanza